Mkoa wa Geita ni mkoa ambao uko katika ukanda wa Ziwa Victoria. Mkoa wetu una jumla ya kilometa za barabara 1019.13 kwa ujumla wake. Katika hizo kilometa 236 ni barabara kuu na kilometa 704 ni barabara za mkoa, lakini hapo hapo tuna kilometa 79.89 ambazo hizi barabara tumekasimishwa tunazihudumia. Katika mkoa wetu wa Geita tuna barabara mbili ambazo upembuzi yakinifu unaendelea. Barabara moja ni ndani ya mkoa wa Geita mjini kwa ajili ya kupunguza msongamano wa magari, ambayo hiyo barabara itakuwa na kilomita 24 na mhandisi mshauri yuko katika hatua za mwisho za kumaliza upembuzi yakinifu. Vile vile tuna barabara ya kutokea Geita kuja Sungusira, halafu inaenda tena inaanzia Nzera kuja mpaka Nyamadoke mpakani na Mwanza. Hii barabara ina kilomita 50 na hii barabara nayo ipo katika hatua za mwisho za upembuzi yakinifu. Katika ukanda huo huo wa ukanda wa Nzera tuna barabara ya kilomita 20. Hiyo barabara inaanzia Sungusira inaenda Nzera inaishia Nkome Port. Barabara hii tayari imeshatengewa fedha na imeshapata mkandarasi kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa hiyo barabara kwa thamani ya bilioni 40. Mkandarasi atakayetekeleza hiyo kazi anaitwa CCCC, China Communication Cooperative Construction ya kutoka China. Hiyo ndio itatekeleza hiyo barabara, na wakati wowote huyo mkandarasi yuko katika taratibu za kujikusanya kwa ajili ya kuja site na kuanza utekelezaji huo wa ujenzi. Mkoa wa Geita vile vile tumepata pesa kwa ajili ya kuweka taa za barabarani katika vitongoji mbalimbali. Kitongoji ambacho tumeshakamilisha ujenzi wa taa ni kitongoji cha Geita mjini na kitongoji cha Katoro, ambao thamani ya taa hizo za vitongoji hivi viwili ilikuwa ni bilioni 1.5. Vile vile katika mwaka huu wa fedha tayari tumeshapata mkandarasi ambaye ataweka taa za barabarani katika kitongoji cha Masumbwe, kitongoji cha Ushirombo, kitongoji cha Runzewe na kitongoji cha Nyarugusu. Kwa hiyo tunaamini kabisa wananchi wetu wanaiona kazi ya serikali ya awamu ya sita ambayo jinsi inavyowajali na kufanya miji yetu iendelee kupendeza kwa zaidi. Barabara zote hizi, mtandao wote huu wa barabara katika mkoa wetu tunaufanyia matengenezo ya kawaida, ambayo haya matengenezo ya kawaida tunatengeneza ili barabara zetu ziweze kupitika katika kipindi chote cha mwaka, iwe kipindi cha masika, kipindi cha kiangazi, barabara zetu zote zinatakiwa ziwe zinapitika katika hali nzuri kabisa. Katika kipindi hichi cha uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kipindi chote cha miaka mitatu, kila mwaka tumekuwa tukipokea pesa za matengenezo shilingi bilioni 10.3 kwa miaka mitatu mfululizo kwa ajili ya kufanyia matengenezo barabara hizi. Vile vile sisi wakala wa barabara mkoa wa Geita tunahudumia barabara kwa njia ya matengenezo na viwanja vya ndege vile vile tunavisimamia ujenzi wake na tunasimamia ujenzi wa barabara. Lakini vile vile katika hichi kipindi cha mwaka huu kuanzia mwezi wa Disemba mwaka jana mpaka mwezi wa 5 mwaka huu tulipata mvua kubwa sana ambazo zilikuwa mvua za El Nino ambazo ziliharibu sana miundombinu yetu. Lakini rais wetu wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan alituletea kiasi cha pesa bilioni 1.5 kwa ajili ya kuboresha na kurejesha miundombinu yote ambayo imeharibika. Katika mkoa wa Geita, barabara ambazo ziliharibika sana ni barabara ya kutoka Senga Sungusira mpaka Ikoni ambayo iliharibika katika maeneo mengi sana, lakini kwa pesa hii tuliyoletewa tumezitengeneza hizo barabara na sasa hivi zinapitika vizuri sana. Vile vile barabara nyingine ambayo ilipata matatizo makubwa sana ni barabara inayotokea Wing 3 Nyankolongo ambayo ni kutoka mpakani Geita na Mwanza na mpakani vile vile na Shinyanga na Geita, Na yenyewe hii barabara iliharibika sana katika hichi kipindi cha mvua, lakini mpaka tunavyoongea sasa hivi kwa pesa tuliyoletewa na uongozi wetu, hiyo barabara inapitika vizuri sana na wananchi wanafurahia huduma hiyo ya barabara. Barabara nyingine ambayo iliharibika kwa kiasi kikubwa sana vile vile ni barabara ya Chibingo kwenda Bukondo ambayo na yenyewe ina kilomita 38. Katika hizi kilomita 38, kilomita 10 ziliharibika sana mpaka zikawa hazipitiki. Lakini kwa pesa hii tuliyoletewa, hiyo barabara sasa hivi inapitika vizuri sana na bado matengenezo ya kukamilisha ili barabara hiyo iweze kupitika katika kiwango kizuri zaidi yanaendelea. Barabara ingine ambayo na yenyewe iliharibika sana ni barabara ya kutoka Butengolomasi kwenda Nyikonga, kilomita 10 za mwanzo. Hiyo barabara ina kilomita 22, lakini zile kilomita 10 za mwanzo zile na zenyewe ziliharibika sana. Eneo hilo tumetengeneza makalavati ya kupitisha magari, yale makalavati ya muda mfupi ya plastic ambayo tunayaweka kwa muda mfupi sana ili kufanya urejeshwaji wa barabara ufanyike kwa haraka sana. Kwa hiyo hiyo barabara hizo kilomita 10 na zenyewe tumeshazikarabati. Barabara nyingine na yenyewe ambayo imeathirika sana na mvua hizi za El Nino ni barabara ya kuanzia Masumbwe kwenda Mwabomba. Mwabomba ni mpakani mwa mkoa wa Geita pamoja na Shinyanga. Kuna daraja pale la Mwabomba na lenyewe limeathirika sana, ambalo na yenyewe linahitajika kujengwa upya. Tayari tumeshafanya tathmini na mkandarasi tayari kashapatikana kwa ajili ya kulirejesha ile daraja. Mpaka tunavyoongea sasa hivi bado maji yamejaa katika eneo lile, lakini tu maji yatakapokauka huo urejeshaji wa hiyo barabara utakuwepo. Lakini sasa hivi tayari tumeshachukua zile hatua za awali na hiyo barabara inapitika, ila bado tutakuja kuitengeneza kwa kiwango cha juu. Katika mkoa wetu katika kipindi hichi cha miaka mitatu tumeshafanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara mbalimbali kwa ajili ya kuzifanya hizo barabara tuje kuzijenga kwa kiwango cha lami. Moja ya barabara hiyo ni barabara moja inayoanzia Nyankanga kwenda Nyamirembe Port ya kilomita 38. Upembuzi wake umeshakamilika. Sasa hivi serikali inafanya taratibu za kupata pesa ili tuweze kuitangaza hiyo barabara, na baada ya hapo tutafute wakandarasi wa kuijenga hiyo barabara. Barabara nyingine ambayo tumeshafanyia upembuzi yakinifu ni barabara ya kutoka Ushirombo kuja Katoro ya kilomita 58. Hii barabara upembuzi yakinifu umeshakamilika. Katika hii barabara, katika hizi kilomita 58, kilomita 12 kutoka Nyikonga mpaka Kashelo tayari tumeshapatiwa fedha kwa ajili ya kuijenga hiyo barabara, na sasa hivi tuko katika hatua za awali za kumpata mkandarasi mjenzi wa barabara hiyo. Vile vile barabara nyingine ambayo tayari upembuzi yakinifu unaendelea ni barabara inayoanzia Geita kwenda Nyankolongo, Geita Nyang'hwale na kutokea Nyang'hwale Wing 3 Nyang'hwale Kalumwa mpaka Nyankolongo kwenye mpaka wa Geita na Shinyanga. Hii barabara mpaka sasa hivi ipo katika upembuzi yakinifu, yenyewe ina kilomita 164. Na yenyewe tu upembuzi yakinifu utakapokamilika, basi serikali itaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuijenga barabara hii. Barabara nyingine ambayo upembuzi yakinifu umekamilika na sasa hivi tuko katika mchakato wa kumtafuta mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa hiyo barabara ni barabara ya kutokea Geita kuja Bukoli kwenda Buyange mpaka Ilogi yenye kilomita 63.1. Hii barabara tayari upembuzi yakinifu umekamilika na sasa hivi tuko katika hatua za kuwapata wakandarasi kwa ajili ya ujenzi wa hiyo barabara. Kwa jinsi serikali yetu inavyotujali wananchi wa Geita, inaleta pesa nyingi sana na ina mipango mizuri sana na wananchi wa mkoa wa Geita kwa ajili ya kufanya miundombinu yote iweze kupitika kwa kiwango cha lami. Vile vile tumejenga madaraja mengi, kama kuna daraja hili hapa mojawapo, hili limegharimu milioni 77 ambalo liko katika eneo la Kakubilo. Na kutoka hapa tena kuna kilomita kama mbili tu hapo kuna box culvert lingine kama hili na lenyewe limegharimu milioni 85. Kwa hiyo tu kwa mwaka huu tu tuna mabox culvert ya aina hii manne ambayo yamejengwa katika mwaka huu wa fedha ulioisha. Utaona ni jinsi gani serikali yetu ya awamu ya sita inavyotujali sisi wananchi wa Geita kwa ajili ya kuboresha miundombinu yetu.